Karibu sana mtazamaji wa Kabumbu Show katika uchambuzi wa magazeti ya michezo ambayo ametufikia kwa siku ya leo, ambapo hapa tunakuwa na uchambuzi mrefu katika anga la kitaifa sambamba na kimataifa. Mwenyeji wako ni Frank Charles Gibebe. Tuna dakika kadhaa kuzungumza mengi ya kimichezo, na siku ya leo nina gazeti la Bingwa sambamba na gazeti la Mwanasport. Kumbuka hii ni Kabumbu Show na tunaanza na gazeti la Mwanasport ambapo ukurasa wake wa mbele habari kubwa inasema Bokungu na Shabalala kuwalaza Yanga mapema. Haya, wakati habari nyingine, Ngoma awaachia manyoya Yanga, achezeshe Saasi au Nkongo. Hili ni gazeti la Mwanasport. Nijaribu kutazama kwa undani ambapo ukurasa ule wa pili na watatu habari kubwa zinahusiana na wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club na Young African kuelekea pambano lao Jumamosi hii. Ni Simba na Yanga uwanja wa Taifa, muda itakuwa saa 10 kamili jioni. Amsha amsha ya Simba na Yanga, Ngoma awaachia manyoya Yanga, Shabalala kulaza Yanga mapema. Wakati habari nyingine ukurasa wa tatu gazeti la Mwanasport, uking'oa kiti imekula kwako. Serikali kupitia Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo imetamka kuwa shabiki yoyote atakayefanya uharibifu wa miundombinu ya uwanja wa Taifa Jumamosi itakula kwake mazima, kwani ataingia matatani na kulazimika kulipa gharama za matengenezo. Tahadhari hiyo imetokana na uharibifu uliofanywa Oktoba mosi mwaka jana wakati timu hizo zilipokutana, huku mashabiki wa Simba wakivunja viti 1781 na watani wao wakivunja mageti 4. Timu zote mbili zilifanya ukarabati kwa gharama zao wenyewe. Mashabiki waliosadikiwa kuwa ni wa Simba walivunja viti hivyo baada ya mwamuzi Martin Sanya kukubali bao la Hamisi Tambwe lilodaiwa kuwa lilifungwa kwa mkono, huku akitoa kadi nyekundu kwa nahodha wao Jonas Mkude. Haya, tahadhari hiyo kwa mashabiki wa soka. Mabaunsa wa vyumbani nao kiboko. Hili ni pambano ambalo linasubiriwa kwa hamu kubwa. Kuhusu tiketi hata sasa hivi weka nunue. Hili ni gazeti la Mwanaspoti ambapo ukurasa ule wa 4 sambamba na wa 5 ni ratiba michuano mbalimbali barani Ulaya kwa ujumla na ulimwenguni. Gazeti la Mwanaspoti tunaweka nukta hapo sasa, tunahamia upande wa gazeti la Bingwa unalikosaje, ambapo katika zile kurasa za michezo kitaifa, Simba Sports Club wamelishwa nini? Haya, pambano la watani watatu Yanga chini ya ulinzi wakicheza chini ya kiwango, hasira zote za wanajangwani kuishia kwao. Wachezaji waapa kuwaziba midomo waliopanga kuwaimbia nyimbo za kebei. Kama kweli unaipenda Yanga wasome hawa. Hili ni gazeti la Bingwa. Kwa undani pia tazame gazeti hili ambapo ukurasa wa pili, serikali yazipiga mkwara Simba na Yanga. Pambano la watani watatu Yanga chini ya ulinzi. Simba wamelishwa nini? Wakati ukurasa wa tatu, striker Ngaya ajipeleka Simba. Kocha Azam tutatetemesha Afrika nzima. Msuva nilijuta kucheza Yanga. Nikusomea habari hii ya Simon Msuva. Winga wa Yanga Simon Msuva amesema katika maisha yake ya soka hata sahau mwaka 2015 alivyozomewa na mashabiki wa klabu yake hiyo baada ya kukosa penalti dhidi ya Simba, ambapo walifunga bao moja mpaka akajikuta kuichezea timu hiyo, mpaka akajuta kuichezea timu hiyo, lakini sasa mambo yako poa. Msuva ambaye kwa sasa na mabao 10 akiongoza kwenye msimamo wa wafungaji alisema baada ya kukosa penalti hiyo mashabiki walishindwa kuvumilia, wakaanza kumrushia maneno mazito, huku wengine wakifikia hatua ya kumtaka aondoke. Hizi mechi za watani wa jadi huwa zina presha kubwa kweli kweli. Ukurasa wa 4 gazeti la Bingwa ni maoni, ambapo 2019 nafasi pekee kufuta kichwa cha mwenda wazimu. Haya ni maoni ya mhariri katika gazeti la Bingwa. Naam, tunaweka nukta hapo sasa baada ya kupitia yale mastori ya kimichezo katika uga wa kitaifa. Tunahamia upande wa anga la michezo kimataifa, ambapo gazeti la Mwanaspoti ukurasa wake wa mastori ya kimichezo kimataifa, benchi ghali. Hiki ni kikosi cha Manchester United, ndicho kikosi ambacho kina wachezaji ghali pale Uingereza. Tunajaribu pia kupitia ukurasa wa 18 gazeti la Mwanasport, Man United mpya ni noma sana. Ghafla tu Messi katua Man City, Di Maria atajwa kutua Barcelona.
Mourinho apewa uwanja wa gundu, hata babu hamtaki Wenger. Huyu ni kocha wa Arsenal, anaendelea kushambuliwa. Basi tunaweka nukta hapo. Pia tunahamia gazeti la Bingwa Unalikosaje, ambapo katika ule wasaa wa mastori ya kimichezo kimataifa, habari kubwa inasema Hamilton bado hajamwamini Bottas, Ancelotti yamemkuta, Man United balaa yaweka pound milioni 192 benchi, Mkwara Sampaoli aichimba mkwara Leicester, hapania kuizamisha ligi ya mabingwa Ulaya. Haya, nikusomee kwa uchache habari ambayo inasema Man United balaa yaweka pound milioni 192 benchi. Achana na ule ushindi wao wa mabao 2-1 dhidi ya Blackburn Rovers kwenye kombe la FA, klabu ya Manchester United ilikuwa na kitu kingine ambacho kiliwapa sababu za kushinda jana. Ni jinsi walivyo na kikosi kipana na chenye gharama kubwa. Kocha wa Manchester United Jose Mourinho hakuwaanzisha baadhi ya wachezaji wake kwenye kikosi cha kwanza juzi, ambapo wale waliokaa benchi walikuwa na thamani ya kutisha. Na mtazamaji, nikushukuru sana kwa kuwa pamoja nami katika uchambuzi wa magazeti ya michezo ya siku ya leo, ambapo tulikuwa na gazeti la Mwanaspoti sambamba na gazeti. Kumbuka mwanamichezo wako Frank Charles Gibebe ndio nimevalia jezi ya Kabumbu Show kuhakikisha unapata haya ambayo umeyapata. Kesho pia tunakutana. Asante, uwe na siku nzuri na kwaheri.